Bwana Zailisa ameweza kutia comment hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuposti maongezi yake na Zailisa. Baada ya Juma Lokole bwana kudai kuwa amepata taarifa kuwa mume wa Zailisa kawapokonya kawatapeli wa Pakistani huko South Africa pesa ya Kitanzania bilioni 2, alafu mwamba akakimbilia Tanzania. Sasa Juma Lokole baada ya kupata hizi taarifa akampigia Zailisa ili kumuuliza na kuzungumza naye kwamba hizo taarifa ni za kweli, na maongezi yao yalikuwa ni haya hapa.
Poa, niambie.
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Shemeji yangu ajambo?
Jambo.
Amesafiri yupo?
Yupo.
Msalimie sana.
Nani?
Sasa Zai, hapa kuna mtu kanicheki juzi nilivyokuwa airport. Ehe, nimekutana naye akanambia, Juma we Zai si mshikaji wako? Nikamwambia sana tena mdogo wangu mno. Akanambia hivi, Juma, hivi unajua Saidi yule mume wake Zai haingii tena South Africa? Nikamwambia mimi mwenyewe South Africa sitaki. Machafuko yale ya kupigana mabao muda wote sitaki kuingia. Akaniambia Juma, sio hivyo, Saidi amewadhulumu sijui wa Pakistani sijui wa Indonesia sijui bilioni 2. Nikasema bilioni 2? Kachukua bilioni 2 za watu ndio maana ingii South kakimbia. Nikamwambia uongo. South na Tanzania wangemfuata hapa Tanzania. Hapana, hawawezi. Sasa hivi Zailisa ana mahela. Wallahi lazima. Kanaambia hivi Saidi kashachukua bilioni 2, Zailisa sasa hivi ana mahela. Nikasema nimpigie simu mdogo wangu antuwezeke na hela mchezo nipate hata 200,000.
Mimi ndo naambia wewe siajui.
Mwambie basi awe makini kwa sababu anaweza akaja huko kumfuata.
Ai, kia Mungu.
Akia Mungu tena.
Mimi sijui.
Najua huwezi kujua.
Najua tu siku yake. Hamna siku yake ya kuondoka haijafika, ataondoka. Kwa tayari. Na mambo yake anaweka sawa.
Haya, msalimie sana. Mimi nikasema nikufikishie ujumbe basi.
Juma.
Namba yangu ndio hiyo hiyo Zai.
Haya.
Haya mdogo wangu, nakupenda eh.
Na nakupenda pia.
So Zailisa bwana, baada ya Juma Lokole kuyaposti haya maongezi, ameibuka hapa kwenye comment section na kutia neno ambako Zailisa amemwambia hapa Juma Lokole kwamba hawa Wapakistani wakija Tanzania kumsaka, nitakutumia location ili uje upate matukio yote. Kwamba hao Wapakistani hao ambao mume wa Zailisa kwa mujibu wa Juma Lokole kuwa wamepokonywa na mume wa Zailisa na wanamsaka mume wa Zailisa na mume wa Zailisa amekimbia hapa Tanzania. Sasa Zailisa anasema siku akija hao Wapakistani hapa Tanzania kumsaka mume wake, Zailisa anasema atatuma location kwa Juma Lokole ili Juma Lokole akachukue matukio yote na kupata umbea wote kwa kina. Zailisa anasema wakija unambie tukutumie location kipenzi. Wakija uniambie tukutumie location kipenzi. Yeye anasema tajiri, account number ni ile ile. Huyu akaja akasema nasemaje? Zailisa akaja akamjibu kwa kumwambia shauri yako hela za Wapakistani hizo. Shauri yako hela za Wapakistani hizo. Huyu anasema Zailisa fanya tu hata kateni milioni basi chap chap. Nakupenda sana Zailisa. Zailisa akacheka kweli kweli. Huyu anasema wasaidizi wa kazi. Huyu anasema mimi naomba tu ka milioni 2 tu kanatosha kabisa Zailisa. Huyu akaja akasema, Zailisa akamjibu akamwambia kwamba limeisha hilo my we. Nishakuwa doni sasa hivi. Nishakuwa doni sasa hivi. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema ngoja tajiri afanye mambo. Huyu anasema nyie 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 haya kwa sababu kwamba jamani msinisahau, nahitaji kamtaji tu 300,000 tu inanitosha jamani. Wanamwambia Zailisa. So hapa replies ni hizo, watu wanamuomba pesa Zailisa kwa sababu Wapakistani wamepigwa cha juu bilioni 2 na mume wake Zailisa. Juma Lokole anasema kwa sasa Zailisa ana pesa chafu, ana pesa hatari. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Na huyu akaja akasema Juma kazi yako ni ngumu sana, umbea ni kazi kweli kweli jamani. Huyu anasema Juma ushawahi kupigwa risasi wewe? Haya, endelea kuyachokonoa. Huyu akaja akasema Juma, hivi unawajua hao wanaofanya hiyo kazi? Huyu akaja akasema atakutokea puani mzee. Juma ana watu wake. Juma ana watu wake. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema ila Juma bwana eti awe makini. Eti awe makini. Huyu hapa anasema Juma kazi yako ya kinafiki sana, yani hadi unajishtukia mwenyewe, ila upo vizuri kaka. Huyu akasema kwamba eti kupigana mabao. Yeye anasema kwamba tukimficha Muheza wala hataonekana. Kwamba bwana Zailisa akimficha bwana wake Muheza huko kwao Tanga huko wala hawezi kuonekana. Huyu akaja akasema yani Zailisa anajibu vizuri hadi raha, hakuboi wala hapaniki. Anasema hata kama kitu kibaya umemuuliza. Huyu anasema tuondoke tuondoke Juma, we bwana ushakuwa Maimartha kabisa. Kwa sababu kwamba eti mabao Juma Lokole utakufa umesimama wewe. Kwa sababu kwamba Bugatti anachekea chooni leo. Umbea kazi kabisa. Anasema kwa hiyo Juma Lokole unataka hela ya mchezo sio? Akasema kwamba kwa hiyo anasema kwa hiyo unataka kusema Shem Darling mtu wa dash dash. Huyu akaja akasema atakuwa kachukua unga hajawalipa, kamuacha mtu bondi. Huyu akaja akasema kwamba Juma Maimartha, kwamba Juma umaimatha umekuingia. Huyu akaja akasema yani Juma bwana eti bilioni 2. Kwa sababu kwamba tatizo wa dada wa mjini tamaa. Kwa sababu kwamba Juma mbona umemwanzia mbali hivyo, alafu umbea wenyewe hujaupata. Huyu akaja akasema kwa hiyo unataka kusema Shem Darling kwamba Shem Darling mtu wa, akacheka. Huyu akasema pia kwamba umbea kazi kweli kweli. Kwa hivyo Juma unataka hela ya mchezo sio? Juma Lokole anasema kuwa Zailisa nimeambiwa sasa hivi una hela. Nikasema kwa nini nisikupigie angalau unipe pesa ya mchezo ndugu yangu. Juma Lokole mjinga kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana Zailisa sasa hivi pesa ipo, anagawa pesa kama chizi. Naona bwana kwamba Zailisa sasa hivi pesa ipo, anagawa pesa kama chizi. Jana nilikuletea video Zailisa pale Wasafi alivyosambazia pesa wale wafanyakazi wa pale Wasafi baada ya kumaliza interview. Watu wakasifia sana.